Ni kweli tumebakiza mwezi mmoja tumalize mwaka huu wa fedha. Sijui kama mmefanya tathmini ya kina, hasa kwa upande wa miradi ya maendeleo. Miradi ipi mlipanga itekelezwe kwa mwaka huu wa fedha na kwa kiasi gani au asilimia ngapi imetekelezwa? Kama mtakumbuka, mwaka jana tumeondoka na bakaa ya bilioni ngapi? Bilioni 2.7. Lakini mimi niwahakikishie, mwaka huu mtaondoka na fedha nyingi sana za bakaa. Na kwa sababu hiyo mimi naweza nikasema, nikaonyesha kidole nyinyi madiwani, mnashindwa kusimamia kile mnachoamua. Kuna vitu vinasikitisha sana na tunafanya dhuluma kwa wananchi wetu. Ukiangalia kwenye rekodi ya miradi ilitakiwa kutekelezwa katika mwaka huu, miradi mingi haijatekelezwa. Na unakuta miradi ina fedha zaidi ya miezi 5, hakuna chochote kinachofanyika, na nyinyi madiwani mmekaa hapa. Very bad. Upole wenu utakuja kuwahukumu. Ni kweli, lazima tuwaambie tuna miradi mingi, fedha unakuta miezi 5 hakuna maamuzi yoyote yanayofanyika. Lakini hata mnapopanga miradi ya maendeleo, si ndio? Mimi naweza nikauliza, jiji la Arusha tunakusanya fedha nyingi sana. Mfano kama shule ya Unga Limited, kuna haja gani ya kuipangia kwamba mwaka huu tujenge floor moja tu, alafu mwaka unaofuata tujenge nyingine nyingine nyingine? Kuna wanafanya watu ambao wanakusanya kidogo. Sisi tuna uwezo wa kupanga kwamba shule nzima ile kama ni ya Arusha Terrat ile, si ndio? Kwamba inajengwa yote mara moja inaisha. Sasa lakini mambo mnayoyafanya tunatesa wananchi wetu. Leo hii unakuta watoto wanatoka kule Arusha Terrat wanaenda Moshono. Lakini kama ile shule ingekamilika tungeweza kuaccommodate wanafunzi wale wakasomea kule kule. Lakini mlikuwa na mpango hata wa kujenga kuongeza shule kwa sehemu ambazo zina population. Mnakaa mnaongea, mnakaa mnaongea, utekelezaji ni zero. Lakini mnayo nafasi ya kurekebisha. Na mimi nimewaambia tukivuka na fedha mwaka huu, na nadhani mkurugenzi anaelewa, nimeshawaandikia barua za kutosha kwamba sitaki tuvuke mwaka wa fedha husika na fedha ya bakaa, kwa sababu hatuna sababu yoyote ya msingi. Kinachofanyika ni uzembe, kitu ambacho ni dhuluma kwa wananchi. Serikali imedhamiria kupeleka huduma za jamii kwa wananchi, si ndio? Na inatenga fedha na fedha ipo, lakini kitendo cha kutumia fedha ndio changamoto. Kwa hiyo kama serikali natoa maelekezo kwa kipindi hiki kilichobaki, miradi yote iliyopangwa kufanyika ndani ya mwaka husika ifanyike. Mmeongelea swala la mabarabara kwamba tumetoa fedha kwa ajili ya kujenga barabara, na experience yangu inaonyesha kama hali ni nzuri, kama sasa hivi hakuna hali ya mvua, barabara zitengenezwe. Lakini mvua ikinyesha ndio kunakuwa na pressure kutengeneza, wanatengeneza kidogo hapo tunaambiwa madaraja yameondoka na maji. Kwa nini msitengeneze kipindi hiki? Kwa hiyo tunapochelewa kufanya ya mambo, si ndio? Tuna wadhulumu na kuwakosea haki wananchi wetu. Na sisi kama viongozi ambao tumepewa dhamana ya kusimamia halmashauri, tutasema na mwisho tutachukua hatua. Hatutaacha wananchi wetu waendelee kuonewa kwa sababu tu za uzembe wa watu. Kwa hiyo naongea haya kwa chuni kubwa sana nikimaanisha simamieni halmashauri vizuri.
Uzembe wenu, ulegevu wenu na kutokuwa na msimamo thabiti ndio kunakotupelekesha hapa. Tafuteni miradi iliyopangwa kufanyika mwaka huu, angalieni kwenye rekodi muone, mtalia machozi nyinyi. Lakini ndugu zangu, tuna fursa ya uwekezaji. Tumepata neema ya utalii, lakini tumepata neema ya uwanja unaojengwa. Hivi nyinyi watu wa Arusha hamwezi kufikiria mkajenga hoteli? Mabenki yapo ya kusaidia. Kwa nini msifikirie kuwa na vitu vya kwenu? Yaani kila jambo tu mnataka mwape watu, mwape watu, mwape watu. Nyinyi hamwezi mkafanya. Dodoma mmeenda mmekuta wenzenu wamefanya na hawana utalii. Nyinyi wenye utalii mtabaki tu kwamba Arusha ni jiji la utalii. So what? Lakini lazima tufikirie, lazima muamue. Lazima mtengeneze historia, lazima mkumbukwe. Mnatoka hapa mtakumbukwa kwa lipi? Lakini kama mmejenga hoteli zenu 3 4, watu watasema hii hoteli tulijenga kwa wakati wetu. Nyinyi hapa mtaondoka na historia gani? Ile ambayo umekaa kama hapa mkazimia. Acha mambo ya stendi, hela zinatoka kule, mambo ya nini, yani mpango wa serikali kuu. Ya kwenu nyinyi ambao mtakumbukwa ni yapi? Fikirieni mkumbukwe, tengenezeni legacy. Lakini ndugu zangu, tunaelekea kwenye utalii, msimu wa utalii. Na sisi tulisema, si ndio, kwamba lazima Arusha tujaribu kuonyesha utamaduni wetu. Umeshuhudia wenzetu Zanzibar pale ukienda Forodhani, unajionea utamaduni halisi wa Wazanzibari. Lakini mtu akija Arusha hapa anajionea kitu gani? Anajua kweli kuna Wamasai, lakini atawapataje? Ili akitaka kujua vitu tesi za Kimasai, tesi za watu gani, wa Arusha watu gani, atazipataje? Kwa hiyo sisi mwanzoni niliwaambia kwamba tuna eneo lile lile la pale City Park. Lile eneo, si ndio? Lile eneo lazima tutalichukua. Nyie mnipangie tu mpango. Mambo mengine mimi niachie. Tuweke mkae vizuri, mlipangilie vizuri ili msimu wa utalii tuanze kuonyesha na sisi utamaduni wetu. Leo hii mtu akitoka Burundi anasikia Arusha wanachoma vizuri nyama, ataipata kwa Mlombo. Akifika tu kwa Mlombo kule, yale mazingira ya mdiscourage. Lakini tunataka tutengeneze sehemu nzuri, atafika pale. Hata mtu ambaye anakaa Marekani kule hajawahi kunywa roshoro, akija hapo aikute. Tutengeneze vikundi vya ngoma vya kuimba pale. Lile eneo linatosha. Na yule bwana amwambia aondoke. Yule bwana yule mwenye City Pub tulishamwambia, tulimpata na mkuu tukamwambia kwamba aondoke na ile kaushi ishi. Tunaanza sasa hivi kuwaweka wajasiriamali ili na nyinyi mpate nafasi ya kulipanga. Msipolipanga mimi nitaweka watu. Lakini tunataka tuonyeshe Arusha, si ndio? Kwa hiyo naomba sana mfikirie zaidi namna gani ya kusaidia Arusha. Mchango upi mnautoa kwenye baraza hili kwa ajili ya wananchi wa Arusha? Nashukuru sasa hivi kuna mpango mzuri wa kupanga mji. Tuendelee nao. Zuieni watu kutoa vibali ovyo ovyo. Simamieni master plan yenu ili tupendezeshe mji. Ningependeza kwenye baraza kama hili mnaweza mkatoa maazimio kwamba katika kuelekea msimu huu wa utalii, si ndio? Wakazi wote ambao wanakaa CBD nyumba zao wapake rangi mpya.